邀请我们这边的CCM政党来发言。
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nisiposema CCM oye nitakosa amani. CCM oye! Mheshimiwa Madam Chen, balozi wa China, Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wetu wa jimbo la Arusha, ndugu yangu Benua, mkurugenzi wa Oryx, shemeji yangu na kaimu mkurugenzi Hussein Bakari, afisa elimu sekondari shule za msingi, na Joshua afisa elimu sekondari, Sheikh Shabani, shehe wetu wa mkoa, Mchungaji Julius Tarakwa, mwakilishi wa Baba Askofu, wajumbe wangu wa kamati ya siasa kiongozwa na Maria Kisaka na Mwalimu Asia, namuona na mwenyekiti wangu wa SK yuko hapa Juliana Mole, viongozi wa walimu mbalimbali na ambao kuna CWT, TAHOSA, TAPSHA na ndugu wakuu wa walimu, walimu wakuu wa shule za sekondari na msingi, na waheshimiwa sana walimu. Kwanza niwapongeze kwa kuwahi, niwapongeze pia kwa utulivu. Ninyi ni wasomi, lazima kikao chenu iwe tofauti na zingine. Kwa hiyo jipigieni makofi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilipokutana naye pale nje nikaenda kumsalimu, alifurahi akatabasamu, akaniambia wewe nakufahamu kwa sababu ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni chama rafiki na kule China. Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi. Sasa kama China ni rafiki zetu, wewe kwa nini CCM oye? Ndugu viongozi, nirudie tena kumpongeza Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo jinsi anavyojitoa kuwa karibu na walimu. Juzi tulikuwa na walimu na leo pia tuko na walimu, na akaona ni vyema leo aongoze wigo, aongeze watumishi, madereva, ma PS pamoja na waandishi wa habari. Kwa kweli hongera sana Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo. Nimpongeze sana Mheshimiwa Balozi Chen kwa kuunga mkono jitihada na juhudi za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi. Nikikutana na Mheshimiwa Rais kwenye kikao nitamwambia kwamba kule Arusha mjini mbunge wetu amefanya lobbying mpaka akakutana na Mheshimiwa Balozi wa China na tukakaa naye meza moja na tukapiga naye picha pamoja na tukaongea naye maneno mawili matatu kwa pamoja. Hongera sana Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo. Kumuita balozi aje katika jimbo lako, nchi kubwa kama ya China, si kazi rahisi, si kazi nyepesi. Inaonyesha kwamba tuna mbunge mahiri na makini anayetoshea kwa nafasi yake na chechi inabaki. Ombi langu kwenu waheshimiwa walimu, maana najua mkiamua jambo lenu hakika mnaweza, na mkikataa mnakataa kata kata, lakini kwa hili najua mmekubali. Niombe tu walimu, nyie ni rafiki zangu, ndugu zangu wa karibu, mniunge mkono ili Mheshimiwa Rais akija hapa niwaambie mimi ni rafiki na walimu, na njia pekee ya kuniunga mkono ni katika jambo letu la tarehe 27 mwezi wa 11. Naomba mniunge mkono. Walimu shikamoni. Walimu shikamoni. Nawapigia magoti sana, naomba mniunge mkono tafadhali sana. Msiniwekee roho ya hivi jamani walimu, sawa? Kwa hiyo kesho kutwa naomba mtuunge mkono. Na mkiniunga mkono, mmemuunga mkono kijana wenu Mrisho Mashaka Gambo.
Na nikipata timu nzuri ya walimu wengi namna hii, hata Mheshimiwa Rais akija Arusha namwambia kijana wako watu wanaimba iena iena kwake. Hapo vipi? Sasa ombi langu kwenu, huyu kijana bado mdogo. Huyu kijana bado mdogo, Huseni na Mrisho, nisikilizeni vizuri. Huyu kijana bado mdogo. Mkimweka pembeni sasa hivi jamani, atakwenda wapi jamani? Ataanza kuwa tapeli mtaani. Kweli au si kweli jamani? Sasa naomba mbebeni. Naomba mbebeni. Mkumbukeni katika siku ya ufalme wenu. Unajua ni ukweli, kwanza tuombe uzima. Na kuna mwanasiasa mmoja amesema tutavuka daraja tukilifikia. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema na mwenye neema nyingi, tufike katika lile daraja na tulivuke. Hapo vipi? La mwisho. La mwisho, ili niweze kuwa na amani na ili niweze kukutana nanyi tena wakati wa shughuli zenu, iwe mvua inanyesha au jua, naomba tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa nimalizie kwa kusema naomba tusimame. Nikisema Dr. Samia mnasema mitano tena. Yaani ukumbi mzima urindime, na kweli asiyesimama na kusema hivyo ndio mchawi wetu, ndiye mbaya wetu, na ndio Yuda Iskarioti wa kwetu katika siku ya leo. Hapo vipi? Naombeni sasa tusimame. Nikisema Dr. Samia Suluhu Hassan, ukumbi wote urindime. Wewe nakuona hapo katikati una roho hivi, acha hivyo. Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapo katikati sijaona. Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan. Walimu nakushukuruni sana sana. Nawashukuruni sana sana.
Asante, tumpigie tena makofi mengi mwenyekiti tafadhali.
Huyu mtangazaji aliyekuwa anatangaza hapa alikuwa nafikiri ametoka Dodoma Ikulu nini? Kwa kweli mpeni maua yake. Ni mtangazaji anayejielewa. Yuko vizuri. Mheshimiwa mbunge, mtumie katika shughuli zako. Ni mtangazaji wa viwango vya juu kabisa huyu, na anajua kufuata protocol vizuri sana. Big up Hassan.
Asante, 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 asante sana, asante sana. Unaposifiwa na chama tawala, piga makofi mengi tafadhali. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, yule msemaji wa wanahabari amefika, lakini ili niilinde vizuri hii itifaki ambayo nimesifiwa hapa na mwenyekiti wa chama wa wilaya, naomba kwa sasa.